Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamishe kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kutokea katika klabu mbili za Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia klabu ya Wananchi Young Africans. Hizi ni klabu kubwa kabisa katika ardhi ya Tanzania, lakini pia ndo klabu ambazo zinawakilisha Tanzania nje ya mipaka ya Tanzania kwa maana kimataifa, na Wekundu wa Msimbazi Simba akiwakilisha katika kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia Wananchi Young Africans wao wakiwakilisha katika kombe la klabu bingwa barani Afrika. Sasa timu zote mbili zimeweza kuondoka siku ya alfajiri ya hii leo, ambapo Wananchi Young Africans tayari kikosi kimeshaweza kuwasili Istanbul pale nchini Uturuki, ambapo watapumzika hapo masaa machache kabla ya kuelekea nchini Mauritania, ambapo wanakwenda kucheza siku ya weekend, siku ya Jumapili majira saa 4 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki, ambapo watacheza dhidi Al Hilal Omdurman, ambapo Al Hilal Omdurman katika kundi hilo ndiye mtu ambaye amefanya vizuri mpaka hivi sasa, lakini pia ndo mtu ambaye yupo nafasi ya tatu, licha kwamba alikuwa amesumbua hapa katikati, lakini hapa katikati amekosa matokeo mazuri. Hapo kundi hilo linaongozwa na TP Englebert Mazembe, lakini nafasi ya pili iko Young Africans, nafasi ya tatu iko Al Hilal Omdurman, nafasi ya nne wako MC Alger. Sasa hilo ni group A la klabu bingwa barani Afrika, ambapo wana mchezo weekend hii hapa. Wananchi itakuwaje kwa upande wao? Lakini kumbuka walikutana airport na wakacharuana sana. Alikutana Ahmed Ali, lakini pia walikutana na Ali Kamwe. Wote hao ni wasemaji, lakini pia yote yakiwa ni maandalizi alfajiri ya hii leo kuelekea kule kimataifa. Simba Sports Club wakielekea Angola, lakini pia Young Africans wakielekea Mauritania. Lakini kumbuka Simba wanakwenda Angola, wanakwenda kucheza na FC Bravos de Maquis, ambapo mchezo ni Jumapili majira saa 1 kamili za usiku. Lakini pia kumbuka tu kwamba Wekundu wa Msimbazi Simba wapo katika kundi A la kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Simba Sports Club katika michezo minne ambayo amecheza ana alama zake 9. Bravos de Maquis ana alama 6 katika michezo mitatu ambayo amecheza. CS Constantine lakini CS Constantine ana alama 6, lakini CS Sfaxien yeye akiwa bado hajapata alama yoyote katika michezo yake minne ambayo amecheza. Yeye amechangia wenzake ama yeye amesupport wenzake kuhakikisha kwamba kundi linakwenda ama jambo linakaa vizuri kabisa ndani ya kundi lao. Sasa wakakutana pale katika airport na mambo yalikuwa ni mazito kweli kweli unapokutana wasemaji hao wawili, kwa maana ya Ali Shaban kama msemaji wa Young Africans, lakini pia Ahmed Ali ambaye huyu ni msemaji ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo mambo yakawa mengi sana pale uwanja wa ndege, lakini pia vitu vingi sana vikazuka. Lakini pia moja kati ya kitu ambacho kilizungumzwa pale ni kwamba kila mmoja akimtambia mwenzake kwamba Simba hatoboi kimataifa, lakini pia Young Africans akimtabia Simba kwamba hatoboi kimataifa. Kwa hiyo kila mtu akaanza kusemea upande wa kwake, kwa maana ya Ali Kamwe akasema kwamba Simba anaweza kafikisha alama 12 lakini asifike kimataifa, na huku Ahmed Ally akimwambia kabisa kwamba waandishi wa habari wazungumze na Ali Kamwe kwa mara ya mwisho, kwa sababu hataweza kuzungumza naye tena kwa sababu atakuwa ameshaweza kutolewa kimataifa. Na huku meneja wa habari na mawasiliano na klabu ya Simba akisema kwamba endapo watamfunga FC Bravos de Maquis, basi hawatakuwa na ulazima wa kucheza mchezo wao wa mwisho, basi watakuwa wameshaweza kumaliza game yao, lakini pia watakuwa tayari wamevuka kuelekea kwenye hatua robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na kumbuka tu kwamba ni shughuli kweli kweli, timu zote ziko ugenini, lakini pia wote hawa ni wawakilishi wa Tanzania. Sasa wamekutana airport, wamechararuana kweli kweli, lakini wamesema kwamba majibu yatapatikana Jumatatu kwamba nani ni nani na nani anakwenda kwenye hatua inayofuata, kwa maana ya kwamba baada ya michezo ugenini watarejea pia nyumbani kwa ajili ya kumalizia michezo yao iliyosalia, na itakuwa ni jambo la kukaa na kuendelea kusubiri kwamba nani anakwenda kujiwakilisha Tanzania katika hatua inayofuata ama nani anakuwa ni mkubwa katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika ama ni katika kombe la klabu bingwa barani Afrika, na wote hao wakiwa ni wawakilishi kutoka katika ardhi ya Tanzania. Hichi ndicho ambacho kimejiri na hichi ndicho ambacho kimeweza kutokea katika mashindano haya ambayo wanawakilisha timu hizi mbili kutoka Tanzania, Simba Sports Club pamoja na Young Africans. Ni timu ambazo zinatazamwa kama kioo, lakini pia ndio timu ambazo zinatazamwa kwa ukubwa kabisa Afrika Mashariki na Kati. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.